Karibuni.
Asante.
Bosi, ila andazi nimekuwekea wewe. Kwa sababu nimeona breakfast ni ndogo ndio maana nimeongeza andazi.
Mimi niko sawa. Hii atakula mke wangu. Asante. Hivi wife, kwa nini mpaka leo huyu rafiki yako yuko hapa nyumbani?
Mume wangu, kwa nini umeniuliza hivyo?
Nimeuliza kwa sababu unajua mara ya kwanza alipokuja uliniambia kwamba amekuja kukusaidia kwa sababu unakaribia kujifungua. Nikakuelewa. Lakini yametokea kutokea, sasa hivi uko sawa. Unaweza hadi kwenda sasa kwenye shughuli zako. Kwa nini bado anaendelea kuwa hapa? Na kuhusu masuala ya kazi za hapa nyumbani, Husna si yupo? Anafanya kazi zote za hapa nyumbani. Ha? Nisikilize. Sitaki kumuona rafiki yako hapa. Tunaelewana?
Ni sawa mume wangu, lakini Kamila nyumbani kwao kuna kuwaga hamna amani kabisa. Yeye na mume wake wanakuwaga na ugomvi, na sababu ni kwamba hawapatagi mtoto, kwa wanakuwaga hawana amani kabisa. Kwa mimi naona inamsaidia Kamila kurefresh akiwa hapa. Alafu pia naogopa kumwambia, atahisi labda kama namfukuza.
Kwa hiyo huyo rafiki yako anakaa hapa kwa sababu nyumbani kwake hakuko sawa. Ha? Kwa akiendelea kukaa hapa maana yake nyumbani kwake kutakuwa sawa. Au tuseme kwamba siku nyumbani kwako wewe kukiwa hakuko sawa, utaenda kuishi kwa rafiki yako. Si ndio unavyomaanisha hivyo? Wife, wakati unaongea jua unaongea kitu gani. Fikiria kitu kabla ya kuzungumza. Sio unaongea tu ili mradi. Nisikilize kwa makini, sawa? Sitaki kumuona huyo rafiki yako tena hapa ndani. Na kama unavyosema nyumbani kwake hakuko sawa, si aende akasolve mambo ya nyumbani kwake? Kwamba akiendelea kuwa hapa ndo nyumbani kwake vitu vinakaa sawa. Kama unahitaji maelewano hapa nyumbani ya mimi na wewe, huyo rafiki yako aondoke. Haina sababu ya msingi ya yeye kuendelea kuwa hapa. Mtu anang'ang'ania tu kukaa nyumbani kwa watu. Kashafanya kilichomleta, kashamaliza, si aondoke. Ni nini anang'ang'ania hapa? Wife, nakwambia hivi, sitaki kumuona tena.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, nitazungumza naye.
Sio kuzungumza naye tu, hakikisha anaondoka. Mimi sitaki kumuona tena. Kama ameshakusaidia, umeshapona, umeshakuwa sawa, mpaka unaenda kwenye shughuli zako. Sasa mtu anaendelea kung'ang'ania kwa watu ili iweje? Eh? Ni nini sasa ambacho anafanya? Ukiulizwa sasa hivi ukaulizwa, rafiki yako anafanya nini nyumbani kwako? Utajibu nini? Vitu vingine ni wewe mwenyewe unasababisha. Haya, mimi naondoka hivyo. Siwezi kukusubiri mpaka umalize afu tena uende ukajiandae, nitachelewa. Mimi naondoka zangu.
Jamani mume wangu, sasa hivi tunamalizia tunaondoka wote.
Ah, mimi sisubiri mtu bana. Wewe uende ukakae kwenye kioo uanze kujipara ni saa ngapi?
Haya basi, uwe na siku njema tu. Mimi natoka muda sio mrefu.
I love you.
I love you more.
Make sure unamaliza basi hiyo.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, Sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi pekee.
Bryden, yaani unaondoka hata hujatuaga mimi na wanao kweli? Unajua Bryden unanishangaza sana eh? Hivi unatolea wapi nguvu ya kumnunia mwanamke ambaye amekubebea watoto wako tumboni? Mimi ndo mwanamke ambaye naenda kufanya uitwe baba Bryden. Naenda kutimiza ndoto yako. Mbona unajisahaulisha?
Nisikilize wewe mwanamke, sawa? Sasa hivi ni asubuhi, sitaki kabisa kuzozana na wewe, si umeshanielewa? Sitaki maneno na wewe. Asubuhi yangu ni njema, nisije nikaingiza nuksi kwa sababu yako. Wewe endelea kukaa hapo wote jua kama mjusi, kwa sababu hauna kazi yote ya kufanya. Mshamba wewe, na dera lako kama mfuko wa mashine.
Kazi njema baba Daniel.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi.
Kamila, unajua nimekaa nikafikiria. Unajua ni muda mrefu tangu umekuja hapa kunisaidia. Na ulikuja kunisaidia mimi kama rafiki yako, ndugu wako, and I'm proud of that. Lakini pia na wewe una kwako, una mume wako anakuhitaji. Kwa hiyo mimi nikawa nimeona tu urudi nyumbani kwa sababu sasa hivi naweza kufanya shughuli zangu mwenyewe. Pia naruhusiwa kuja muda wowote unaotaka. Na ninakuambia hivi kwa sababu mimi nakuwa muda mwingi naenda kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo naona kama unabaki mwenyewe mpweke huku nyumbani.
Hata mimi niliwaza hilo swala shoga yangu, maana kweli ni muda mrefu sana niko hapa, ila sasa shida ipo kule kwangu, maana Pato hayupo, amesafiri kikazi, na mbaya zaidi kaondoka na funguo. Kwa hiyo hapa hata nikisema narudi kule sijui naenda kulala wapi, kibarazani shoga yangu, au nikavunje nyumba, hata haifai. Kwa hiyo inabidi tu niendelee kuwepo hapa kwako. Pato akirudi na mimi nitarudi kwangu.
Ni sawa shoga yangu, ila mimi nimekuambia hivi kwa sababu mume wako huko aliko asije akajisikia vibaya. Siku nyingine nakuhitaji akakunyima ruhusa. Na sijakwambia hivyo kwa maana mbaya shoga yangu. Usije ukaona labda nataka kukufukuza.
Hamna shida shoga yangu, usijali, maana hata ukisema unanifukuza ni sawa tu, maana kweli nimekaa muda mrefu sana. Unajua muda mwingine hata nawanyima uhuru nyewe wanandoa, siwachii space, si unaelewa tena.
Shoga yangu, naanzaje kukufukuza mimi? Hizo nguvu natolea wapi? Siwezi bwana.
Hamna shoga yangu, si unaweza ukasema tu kama msaada tayari umeisha, ukanitimua.
Shoga yangu, hayo umesema wewe sasa. Enyewe naona muda umeenda, acha niwahi kwenye shughuli zangu, tutaonana baadaye.
Haya, poa Superwoman, kazi njema.
Haya, ubaki salama.
Hapo. Eti niondoke? Yaani hapa ataondoka yeye, ataniacha na baba Daniel wangu.
Mr. Pato.
Naam, sasa mimi nimeshamaliza ile tatizo. Changamoto kubwa ilikuwa ni nyaya zilikuwa zimechubuka. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nimebadilisha nyaya, nimeweka zingine. Kwa hiyo ile tatizo halipo tena, mambo yako vizuri kabisa.
Safi sana. Unajua nakukubali sana. Ndio maana zikitokea issue zozote nakuwa nakushtua chap. Kwa sababu cheki umekuja mara moja umemaliza kazi yako chap, sasa hivi unaondoka. Nafurahi sana kupata fundi kama wewe.
Ni kawaida sana. Unajua hapa imetumika professional na IQ. Kwa hiyo IQ na professional zinaambatana pamoja. Kwa hiyo usisahau hilo kaka. Mambo ya kawaida sana haya.
Yeah, naweza nikasema professional wako ni kitu. Yeah, kwa sababu tumekutana zaidi ya mara moja sasa. Mara ya kwanza tumekutana nyumbani kwangu, mara ya pili umekuja tena ofisini. Umefanya kazi imekuwa bora sana nyumbani. Sasa hivi pia naamini kwamba kazi ni bora pia. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba professional wako imeweza kutufanya sasa tukawa washikaji.
Yeah, ni kweli kabisa kaka.
Unajua Mr. Pato, mimi naamini hii kitu kimoja kwamba mafundi wenye IQ kama ya kwako waga wana mawazo chanya sana. Sasa natamani unishauri kitu, japokuwa iko nje na professional yako kidogo, kama hutojali, lakini
Yeah, inawezekana bila shaka.
si ndio?
Yeah.
Basi karibu uketi.
Thank you.
Sasa bwana Pato, iko hivi, mimi hapa nimeoa na pale ulipokuja siku ile kutengeneza umeme ndo nyumbani kwangu. Sio kama ulibahatika kumuona mke wangu, lakini pale ndo naishi na mke wangu. Ila changamoto iko hivi, mke wangu ana tatizo moja, yaani kila akishika mimba zinatoka, ni zaidi ya mimba moja. Hii mimba ya mwisho nilikuwa nimepata matumaini nayo, nikajua kwamba naelekea kuitwa baba sasa, sababu mimi sikufiche kaka, furaha yangu mimi ni mtoto. Nimelea ile mimba kuliko unavyofikiri kaka. Nimeinvest pesa nyingi, nimeharibu mpaka ishu muhimu kwa ajili ya ile mimba. Mwisho wa siku mtoto akafia tumboni. Imagine.
Da, pole sana brother.
Nimeshapoa. Yaani nimeshapoa kwa sababu sasa imekuwa kama ni mazoea. Ishu kubwa ambayo nahitaji ushauri wako ipo hivi. Kipindi ambacho mke wangu ni mjamzito, alipokuwa anakaribia kujifungua alimleta rafiki yake pale nyumbani. Sasa nikasema ni kama ndugu yake hivi kwa sababu ni mtu wake wa karibu sana. Kaka, yule mwanamke mke wangu aliyomleta nyumbani ni mwanamke ambaye nilishawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Kutokana na changamoto za kimahusiano tukaachana. Tulikuwa tunapendana sana na kuna ahadi nyingi ambazo tulikuwa tumeshawekeana mimi na yule mwanamke. Lakini mke wangu hajui chochote kama mimi na yule mwanamke tunajuana. Sijui unanielewa kaka. Huwezi amini mzee, yule mwanamke amefanya vitu ambavyo mwenyewe sijui ni nini. Mwisho wa siku nimelala naye, nimeshiriki naye tendo kaka. Sijui nimeshiriki naye vipi, sijui wakati gani, sijui ni muda gani, lakini kaka nimeshiriki naye na amerekodi na video amenionyesha. Ni kama alinipumbaza hivi. Haijaishia hapo. Baada ya kushiriki naye kaka, hivi ninavyokuambia, yule mwanamke ana mimba yangu, ni mjamzito, ana mimba yangu na bado yuko nyumbani kwangu. Sasa kitu ambacho kinaniumiza sana akili mzee wangu ni kwamba itakuwaje mke wangu akija kujua? Unajua nimewaza mpaka nimefika kikomo cha kufikiri.
Ikafika mahali sasa nikamwataki yule mwanamke. Nimemwambia nataka ile mimba aitoe. Huwezi amini kaka. Japokuwa sasa furaha yangu ni watoto, lakini sasa sina budi bro. Unafikiri mke wangu akijua hiyo issue itakuwaje? Sinaweza kaniletea matatizo kwenye ndoa yangu. Yaani hapa ninavyokuambia mpaka nimeshindwa, sijui nifanya. Yaani nimewaza mpaka nikafika mahali mawazo yamesema mkuu, stop. Very hard.
Aisee, ni jambo kubwa sana hili kaka, lakini mimi sioni kama ni sahihi sana wazo la kutoa mimba, na wala sisemi kwamba umekosea kuwaza kitu kama hicho. Hiyo ni option tu ambayo unaifikiria pengine, lakini hiyo option sidhani kama itakuwa iko sahihi, kwa sababu nimekusikiliza kwa makini, umeniambia kwamba wewe hujawahi kupata mtoto na huyo mke wako, na ni muda mrefu sana mmehangaika kutafuta mtoto. Sasa amekuja mtu ambaye amekubebea tayari ujauzito, hauwezi kujua leo, kesho na kesho kutwa, pengine huyo mtoto akazaliwa alafu akawa na neema kubwa sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo sioni kama ni jambo sahihi la wewe kumwambia atoe ujauzito. Labda mimi ambacho nakushauri kwa sasa hivi ungefocus sana na huyo mwanamke ambaye amekubebea ujauzito. Unajua furaha ya wanaume wengi na mwanaume mwenye akili timamu ni kupata mtoto. Hakuna furaha kubwa maishani kama kuwa na mtoto. Kaka, usione mimi nazungumza hivi, yani mimi nina makubwa ambayo yananisibu. Kwanza ninapozungumza mimi na wewe sasa hivi, mke wangu hayupo nyumbani. Toka ameenda kwa ndugu zake, hata nyumbani hataki kurudi tena. Na nimehangaika naye muda mrefu kutafuta watoto, lakini ilishindikana. Hongera wewe mwenzangu ambaye umepata bahati. Yaani hii ni bahati tunu ambayo watu wengi wanaitamani sana. Sasa hivi unatakiwa ujue kitu kimoja. Una wanawake hao wawili. Huyo ambaye amekubebea mtoto wako tumboni au watoto pengine, mheshimu sana, na ikiwezekana mtafutie nyumba pembeni ili aweze kwenda kuanza maisha yake, maana ule ujauzito unakuwa na tumbo huwa alifichi, kwa kila kitu kitakuja kuwa hadharani. Sasa ni pale ambapo mke wako atakapokuja kugundua, inaweza ikawa pia changamoto kwako wewe kwenye ndoa yako. Kwa mimi nakushauri hilo kaka. Mimi hapa natamani angelikuwa ndio mwanamke ambaye amenibebea mimi huo ujauzito, kaka, mimi ningemheshimu sana, yaani ningemthamini kupita maelezo, kwa sababu ni kitu ambacho natamani kwa muda mrefu. Kaka, asili ya mwanaume sio kukataa mtoto. Mwanaume kamili na rijali atathamini. Kwa hiyo mthamini sana huyo mtoto ambaye atakuja, mheshimu sana huyu mwanamke ambaye amekubali kukuvulia nguo na kukupatia kiumbe ambacho kinakuja. Hayo ndo nayoweza kukushauri kaka.
Unajua wewe sio fundi tu, una kitu ndani yako. I'm telling you bro. Yaani huwezi amini umeniongezea kitu kipya sana. Thank you so much. Ninavyokuambia hapa nilikuwa nimeshafika ukomo wa kufikiri, kwa hiyo sasa umenipa kitu kingine kipya sana. Na nikupromise kwamba ushauri wako nitaufuata. Ukiangalia ni kweli mimi furaha yangu ni mtoto. Na yule mwanamke sio kwamba ni mgeni kwenye maisha yangu. Aishakuwa na mahusiano na mimi. Kwa hiyo unavyoniambia kwamba kwenye akili yangu niweke kwamba na wake wawili, naona kama inakuja hivi. Nashukuru sana kaka. Na ndio maana nikasema professional yako imezaa matunda mengi sana. Sasa hivi mimi sikuangalii tena kama fundi. Mimi nakuangalia kama ndugu yangu sasa. Umeshanielewa?
Kwa sababu umenisaidia vitu vingi, umenisaidia masuala ya kiufundi na pia umenisaidia masuala ya kiakili. Kwa hiyo kitu ambacho nashukuru, na pia kingine nikwambie kwamba tayari nyumbani umeshapajua na tayari ofisini umeshapajua. Kwa hiyo go ahead wakati wowote ambao ukitaka kunitembelea, karibu sana. Na pia kingine nataka tufanye hivi, nitakukaribisha nyumbani kwangu uje umuone mke wangu na umuone huyo mwanamke.
Aisee, itakuwa vizuri sana. Mimi nasubiria simu yako, tukinialika muda wote mimi nitakuja. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa, ondoa shaka.
Uje kabisa uwaone ili uone picha ambayo iko pale ndani. Umuone huyo mwanamke na umuone na mke wangu pia.
Sasa mimi naamini sasa hivi utakuwa uko na majukumu mengine unayotakiwa kuyafanya, lakini hata mimi kuna mteja toka jana nimemuweka sana. Yaani nilisema kwanza nje nishughulikie la kwako, alafu niende kwa huyo mteja. Asije akaona mimi Mswahili, alafu mimi IQ zangu haziniruhusu kuwa mtu wa namna hiyo.
Mimi nashukuru sana Mr. Pato, na sasa hivi nikuambie kwamba kwenye simu yangu nabadilisha nilivyokusave. Maana nilikuwa nimekusave fundi. Sasa hivi na save best friend Pato. Mimi nashukuru sana kaka.
Tuko pamoja ndugu yangu.
Sema inaonekana mafundi umeme mnakula hela sana. Umeshapiga hapo unaenda kupiga tena sehemu nyingine.
Na nyinyi ndo mnakula bwana, nyinyi mmetulia ofisini mnazunguka nini? Haya bwana. Haya kaka. Haya.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu. Unauma, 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 moyo yanauma, yanaumiza, yanauma.
Kamila, upo nyumbani? Okay, sasa sikia, fanya hivi. Nakuelekeza ofisini kwangu uje sasa hivi, sawa? Usimwambie mke wangu unaenda wapi kama yupo nyumbani. Ila kama hayupo wewe usiage, njoo direct. Nisikilize Kamila. Nimekuambia hivi, na mazungumzo na wewe. Njoo hapa ofisini kwangu nitakuelekeza. Sawa, kama mke wangu hayupo ni vizuri zaidi, usiage mtu yoyote unaenda wapi. Sasa hivi ninavyokuambia. Na
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
nimekuita hapa tuzungumze kwa sababu ni very important na ni secret kati yangu mimi na wewe. Kamila, imenibidi nikubaliane na ukweli kwamba wewe ndo mwanamke ambaye utafanya mimi niitwe baba, kitu ambacho nimekitafuta kwa muda mrefu sana. Sasa nimekuita hapa ili nikwambie kwamba tutaishi kwa misingi ambayo nitaiweka hivi leo, ili isije ikaleta madhara kwa mke wangu na pia ikakuletea wewe madhara, kwa sababu yule ni rafiki yako, tena ni wa karibu sana. Sijui unanielewa? Nisikilize tena kwa makini sana. Iko hivi, Mimi na wewe tutaendelea na mahusiano yetu kama ilivyokuwa zamani. Yaani namaanisha kwamba tutaanzia pale tulipoishia. Sawa? Lakini kwa sharti moja. Nahitaji iwe siri sana. Mtu yeyote asilijue hili. Kamila, narudia kukwambia hivi. Inatakiwa iwe siri sana. Mtu yeyote asilijue hili. Kingine, nitakutafutia sehemu nyingine ya kukaa. Kwa sababu ukiendelea kukaa pale nyumbani kwangu, hiyo mimba itakuwa kubwa. Na inaweza ikasababisha kwamba mke wangu akagundua kila kitu. Kwa hiyo basi, nitakutafutia sehemu nyingine ya kukaa. Na hiyo sehemu hatoijua mtu mwingine yoyote zaidi yangu mimi na wewe. Kamila, narudia kukwambia, hili swala nahitaji liwe siri sana. Kwa nini nakwambia iwe siri? Kwa sababu kama ingekuwa dini yangu mimi naruhusu kuwa na wake wawili, basi ningekuoa wewe uwe mke wa pili. Lakini mimi dini yangu hairuhusu. Ndio maana nang'ang'aniza kwamba iwe siri sana. Kwa sasa wewe ndio nahodha wa ndoa yangu. Utaamua wewe sasa iharibike au iendelee kuimarika. Na ili iimarike ni wewe kuwa msiri. Sijui kama unanielewa Kamila.
Yeah. Thank you for the second chance, Bryden. Yaani huwezi amini, hapo yenyewe naona kabisa watoto wanacheka tumboni. Nakupenda sana baba watoto wangu. Sasa hapa hata mimba yangu itakuwa vizuri kwa sababu kuna upendo wa baba.
Sure. Lakini nakuomba kitu kimoja. Zingatia kwamba nahitaji iwe siri.
Sawa babe, ila
Yes.
ni sawa, hiyo ni siri kati yangu mimi na wewe. Ila Bryden, ujue mimi nakupenda kweli, na kwenye mapenzi kuna wivu. Sasa mimi naomba tu uzingatie mwenendo yako, yaani usije ukawa unampenda Clara sana kuliko mimi, au ukatukuta tumekaa wote ukawa unamuita wife, mimi najisikia vibaya.
Unaona? Umeanza sasa. Sasa yule ni mke wangu, nataka nimuite nani?
Si unamuita tu jina lake.
Okay, sawa. Nitafanya hivyo mpenzi wangu.
Umeniita nani?
Nimekuita mpenzi wangu kwa sababu tayari tumeanza pale tulipoishia. Sasa fanya hivi, wewe rudi nyumbani. Sawa. Ila kitu kimoja zingatia. Kama ulivyokuwa asubuhi ndio uwe hivyo hivyo. Yaani hizi nguo ulizovaa badilisha, vaa zile ambazo ulikuwa umevaa asubuhi. Sitaki mtu yeyote ajue kama ulitoka. Sawa? Yaani kama nilivyokukuta asubuhi ndio hivyo hivyo uwe. Sio kama unanielewa. Sawa? Haya, wewe rudi nyumbani.
Sasa nakusubiria turudi wote nyumbani.
Unaona sasa ulivyo? Yaani maana yake tutoke wote hapa tuongozane mpaka nyumbani. Haya, mke wangu akituona unadhani nini kinatokea?
Sasa unaona ni sasa hivi tu nimetoka kuambia usimuite hivyo afu unaendelea.
I'm sorry, simuiti hivyo tena. Haya, Clara akikuona unadhani nini kinatokea?
Ah, sawa basi mimi ngoja niende nikakuandalie maji ya kuoga leo, nakusilia hadi karafuu.
Okay babe, take care.
Ah, bye. I love you.
Zingatia, nahitaji iwe siri yangu mimi na wewe. I love you more.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha.
Hii ni kali sana.
Kwa hiyo sasa naenda kuwa na wake wawili. This is too much. But there I am, gentleman.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Pole na kazi babe.
Ngoja kwanza. Mke wangu amesharudi.
Wala hata hajarudi. Unadhani angekuwepo ningesimama kupokea?
Kumbe kuna saa unajali kuhusu hilo.
Alafu babe, nishakwambia mimi sipendi hivyo unavyomuita. Najisikia wivu unajua.
I know babe, lakini I'm sorry. Unajua kila kitu ni mazoea. Tayari ni mke wangu, kwa hiyo nimeshazoea. Ila tu I promise kwamba nitajitahidi kuacha. Kila mtu akijitahidi si kidogo kidogo. Kwa hiyo nikijisahau usichukie, okay?
Sawa.
Tabasamu basi. For you.
Really? Kweli babe? Thank you. Wow. Thank you babe.
Welcome darling.
Asante sana. Unajua baby, nimekumbuka mbali sana eh? Yaani nimekumbuka kipindi kile tuko kwenye mahusiano. Tulivyokuwa tunapendana kwa dhati. Asante sana.
Na kupromise hivi itakuwa zaidi hata ya ilivyokuwa mwanzo. Okay? So nakumbuka ahadi zetu.
I love you.
I love you more. Basi sasa tusije tukakutwa. Hey.
Basi sawa, ngoja mimi nikakuandalie maji ya kuoga kabla huyo mashine mbovu wako hajarudi.
Okay, yasiyo ya moto sana.
Sawa.
Lakini mume wangu ndo nini sasa hivi? Mimi nimekwambia unisubiri hata hujanisubiri. Nimekaa pale na kusubiri hata utokei.
Sasa wife, unanilaumu nini mimi sasa hapa? Eh? Mimi nilikuwa na nia kabisa ya kukupitia, lakini simu yangu ilizima chaji, nikajua tayari utakuwa umeshafika nyumbani. Nimewasha simu, napiga nakata, napiga nakata. Ikabidi tu nije direct nyumbani kwa sababu nilikuwa najua tayari upo nyumbani. Nimepita, nimekuletea zawadi. Amepokea rafiki yako hapa.
Asante mume wangu. Wow, asante mume wangu.
Ya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe mwenyewe mwenyewe, sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, amani naitafuta kwa